Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password ya maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ama mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usiwe maskini, kifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana dawa za kununua, epuka sana, andaa dawa kitaalamu upate faida. Epuka mihemuko ndugu yangu, maisha hayataki mihemuko. Tiba inataka taratibu, kanuni na misingi, sheria iliyofanikiwe. Inshallah tusome, tujifunze. Najua usiposoma ni tatizo sana, na kusoma sio kusoma tu kuchukua hichi pale unasikia, hapana. Kujifundisha tiba inataka nini, njia zake. Vizimba ni vingi sana, mizizi ni mingi sana. Sasa usikariri tu kitu kimoja, kila kitu kina mapana sana kwenye tiba. Inshallah inatakiwa mtafiti. Unajua utafiti unaweza ukauzuru mtu kama huna elimu, unaweza ukazuru mtu kama huna elimu, unaweza ukaroga badala ya kutibu, unaweza ukatibu badala ya kuroga. Kwa hiyo soma, ujifunze, sio kusikia tu hivi na wewe unaona hapa. Soma inshallah, ujue maana ya kutafiti, unatafitije jambo, dawa na kadhalika inshallah. Ukisubiwa uchawi, watu kuna wakati wanasubiwa na uchawi. Hii ni njia nzuri sana. Pima vipimo, ukikuta una uchawi tumia njia hii hapa inshallah. Chukua mti wa mzizi wa mtupepori, kata mizizi vipande saba. Kisha chukua mzizi wa mbaazi, kata vipande saba vya mti wa mbaazi. Kisha chukua yote iwe mbichi, kisha chukua haltiti, weka mle, au chukua mvuje wa kidonge. Kikosa haltiti, chukua mvuje wa kidonge, weka vidonge viwili humo, na weka maji ya kutosha. Kama haltiti, weka kijiko kimoja cha kile kidogo cha chakula. Chemsha maji yawe kidogo, ichemke sana. Baada ya hapo utachuja. Ukishachuja, alafu yale makapi usiyatupi, yale makapi utakwenda kuyaunguza upate unga. Ile dawa utakuwa unakunywa, na ile dawa ya unga insha Allah utakuwa unaweka kwenye mafuta, unapaka ile dawa uliyounguza, yale makapi ya ile mizizi. Baada ya kuchemsha, ukishachuja, unguza ile mizizi upate unga. Ile ya unga, ile ya maji utakuwa unakunywa kutu mara tatu inshallah, na ile ya unga ya kuunguza utakuwa unapaka kwa mafuta yako ya nazi, mafuta ya safi, mafuta ambayo sio ya dukani. Paka kutu mara mbili asubuhi na jioni, ndani ya muda siku 7, 9, 11 na kwa inshallah hivyo mpaka mwisho ni siku 21, ishatoka umepona kwa Mwenyezi Mungu. Hii inaondoa mashetani, machawi na kadhalika, kama umerogwa na kadhalika. Fungua vifungo kabla ya kuanza jambo lolote. Tuwe na ustamilivu, tuwe na uvumilivu kwenye tiba. Tiba sio siku moja, tiba sio shortcut wala haraka haraka. Alhamdulillah, ukitaka haraka haraka huwezi kufanikiwa, hutapona. Ukitaka haraka haraka hutafanikiwa, ukitaka haraka hutajua chochote. Kwa hiyo inshallah tuwe na uvumilivu, tuwe na ustamilivu kwenye mambo ambayo tunayaendea. Sheikh Igwe 888.